And fell asleep.
Kwa wengine wakalala, wengine wakazimia.
Praise the name of the living God.
Amen.
Waiting.
Ngojea.
Tell your neighbor, wait on God.
Ambia mwenzako kungojea.
Tell your neighbor, wait on God.
Ngojea kutoka kwa Mungu.
I know there are some of you that are going through storms.
Kuna wengine mnajua mnapitia katika mambo mengi.
I know some of you are going through situations.
Kuna wengine ambao wako katika hali tofauti.
You are going through a lot of things.
Unapitia mambo mengi.
Some of you are going through discouragement.
Wengine wanapitia kushushwa mioyo.
Some of you are going through secret pains.
Wengine wanapitia uchungu wa kisiri.
Some of you are going through breakups.
Wengine wanapitia kuangushwa na kuvunjika mioyo.
Some of you are going through some sicknesses that you don't even understand.
Wengine wanapitia magonjwa ambayo hayaeleweki.
I'm sent of God to speak to you.
Natumwa na Mungu nena siku ya leo.
Precious people, learn to wait.
Watu wa dhamana wa Mungu, jifunze kungoja.
Too soon can be very dangerous.
Hivi karibuni sana inaweza kuwa na madhara yake.
Too soon can be very dangerous.
Hivi karibuni inaweza kuwa na madhara yake.
Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
You need to wait until you are ready for the task.
Unafaa kungoja mpaka wakati uko tayari kupokea.
You graduated, but there is no job.
Ulihitimu lakini hakuna kazi.
Don't engage into shortcuts and some things that don't glorify God.
Usiingie katika njia fupi fupi ambazo hazimpendezi Mungu.
My young daughters, if you don't have money, remain without money.
Wasichana wetu wadogo, kama una pesa tulia.
If you don't have money, relax.
Kama una pesa wewe tulia.
Praise the name of the living God. If you cannot do your hair,
Kama huwezi tengeneza nywele yako,
proudly walk into a barber house and cut it. It's 30 shillings.
tembea katika kinyozi na unyoe.
Start your 50 shillings.
Anza na 50 zako.
It doesn't make you lesser.
Haitakufanya uwe chini sana.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wait on God.
Ngojea kutoka kwa Mungu.
With the pain in your heart, but continue waiting.
Ukiona uchungu kwa moyo wako, zidi kungoja.
With the tears in your eyes, but continue waiting.
Machozi kwenye macho yako, lakini subiri.
Jesus understood this aspect, that it's dangerous to get it too soon.
Yesu alielewa kipengele hiki ya kwamba ni hatari kuingia katika, na ndio maana akafanya jinsi alivyofanya.
That's why he didn't allow that. Praise the name of the living God.
Amen.
But we can see him coming to Jerusalem,
Lakini tunamwona akija Yerusalemu
riding on a donkey, on a colt,
akiwa juu ya punda,
and he's coming as a king.
na anakuja kama mfalme,
And they are singing to him.
na wanamuimbia,
And he had not asked them to sing.
lakini hakuwa amewaambia waimbe,
They are singing to him.
wanamuimbia yeye.
Blessed is him that comes in the name of the Lord.
Ni heri yule ajaye katika jina la Bwana.
Blessed is the King of Israel,
Ni heri yule mfalme wa Israeli.
who had told them that he is coming as a king.
Nani alikuwa amewaambia ya kwamba anakuja kama mfalme?
Everything about the life of Jesus was prophecy.
Kila kitu ambacho kuhusu maisha ya Yesu ilikuwa unabii.
They wanted to make him king,
Walikuwa wanataka kumfanya mfalme, lakini akajitenga.
but he ran away. But now this time, he himself, I see him sending his disciples.
Lakini sasa wakati huu yeye mwenyewe, yeye anatuma wanafunzi wake, nendeni pale mtapata punda amefungwa, mfungue na mlete kwangu.
Go and you'll find a donkey tied somewhere and tie it and bring it to me. And if anybody asks you, tell them that the Lord wants to use it.
Na mtu yote akikuuliza, mwambie Bwana anataka kutumia.
The Lord wants to use it.
Bwana anataka kutumia.
If God wants to use you, there is no force under the sun that can stop God from using you.
Kama Mungu anataka kutumia, hakuna nguvu chini ya jua ambayo inaweza zuia Mungu kutumia.
God will not ask consent from your parents.
Mungu atauliza ruhusa kutoka kwa wazazi wako.
If God wants to use you, it doesn't matter the history, the background of your family.
Mungu akitaka kutumia, haijalishi historia ya familia yenu.
You may be born in a family of witches and sorcerers.
Unaweza kuwa umezaliwa katika familia ya wachawi, lakini Mungu akitaka kutumia
But if God wants to use you, he will pick you right from that rotten family.
atakuchukua na kutoa katika familia.
He portrays you
Anakutengeneza
until you qualify.
mpaka wakati unahitimu.
Nothing is unqualified before God
Hakuna kitu ambacho hakijahitimu mbele ya Mungu
when it is operating in its calendar.
wakati inakimbilia kwa kalenda ya Mungu.
Amen.
Amen.
People may look down upon you
Watu wanaweza wakakudharau
based on your today.
kulingana na leo yako.
Praise the name of the living God.
Amen.
Am I talking to people in this house?
Naongea na watu.
People may judge you based on your today.
Watu wanaweza wakakuhukumu kulingana na leo yako.
Tell your neighbor there is tomorrow.
Mwambie jirani yako kuna kesho.
And I always tell you
Nataka niwaambie watu wa Mungu,
never look down upon anybody
usiwahi dharau mtu yeyote kulingana na jinsi unavyomuona, kulingana na leo yao.
based on their appearance, based on their today. You may be up there and someone is down here.
Unaweza kuwa juu pale na kuna mtu ako hapa chini, kwa hivyo utamdharau, utamdharau kabisa.
So you may despise them, may look down upon them, may see them as useless.
Unaweza muona hana faida, lakini kuna kesho,
But there is tomorrow. And nobody knows what tomorrow carries.
na kuna mtu ambaye anajua kesho imebeba nini.
Tomorrow is in the hands of God.
Mungu, kesho iko katika mikono ya Mungu.
Tables can overturn.
Meza zinaweza zikapinduka.
The person you despised yesterday, today he's there and you are here.
Yule ambaye unadharau siku ya leo, leo ako pale na utarudi hapa,
And they are the only people to hold your hand.
na yeye peke yake ndiye anaweza kubeba kushika mkono wako.
Woe unto you if you treated them badly.
Ni heri wewe ambaye ulimuonea, ulimfanya vibaya.
Ole wako.
Ole wako wewe uliyemtendea vibaya.
Amen. There is someone in a position to help you.
Kuna mtu katika sehemu ya kusaidia,
But 5 years ago, you treated them like trash.
lakini miaka 5 iliyopita ulimfanyia vibaya.
They may not tell you don't come,
Hawezi, huenda wasiseme kwamba usije, lakini dhamira yako
but your conscience will just lock you out.
itakutupa nje.
Respect people
Heshimu watu
and desire to operate in the calendar and the timings of God.
na utamani sana kukimbilia katika kalenda na wakati wa Mungu.
There's a time I didn't have a shoe.
Kuna wakati sikuwa na kiatu.
Even my brother here. I remember some years back when we were beginning the church.
Kumbuka miaka za kitambo tukianza huduma,
He didn't have even a single pair of shoes.
sikukuwa na kiatu hata kimoja.
But he had what, I don't know what they call it in English. They call it akala. Does it have an English name?
There is no English word for that.
Do you have English word for akala?
Sandals,
Eh? No, sandals, sounds good. Akala.
tire shoes.
And there was a certain trouser with a patch on the knee.
Kukawa na long fulani ikawa na viraka.
Anyway, let me not go into that. The same to me.
Na pia yeye
There's a time I had one pair of shoes.
kuna wakati pia alikuwa na kiatu pia moja.
Okay, I want you to know that we are not bragging.
Nataka ujue kwamba hatujigambi.
I'm just trying to make you understand that there are timings of it.
Nataka uelewe tu kwamba kuna wakati wa Mungu.
I had one pair of shoe, and I was a pastor,
Akawa na kiatu pia moja na ni mchungaji.
and that pair of shoe, it is only me and my wife who knew the problem that that shoe had.
Na hicho kiatu yeye peke yake na mke wake ndo alijua shida ya hicho kiatu.
Ilikuwa imekatika sole huku kutoka mwisho mpaka mwisho. So mvua ikianza shida imeingia. Mimi na mwenye hana kiatu tuko timu moja. Sasa hiyo kiatu before nivae naifanyia kazi, lazima nitafute mahali carton ziko nikate. At least ndio nikuwe na comfort huko ndani. That's why they say it is the wearer of shoe, the shoe who knows where the shoe is.
Inasema kwamba yule ambaye amevalia kiatu na amejua uchungu wa hicho kiatu.
The timings.
Wakati.
And there are people who lured me to join even cults.
Na kuna wengine,
I think I've testified many times.
kuna watu ambao walinishawishi nikaweze kuingia katika miungu
So that I get a good life.
ili kwamba nianze kuishi maisha mazuri.
They call it a good life.
Wanaita maisha mazuri.
The church will be full with the people who have money.
Kanisa litakuwa na watu ambao wana pesa,
You will be coming, all these things.
utakuwa unapokea kila kitu ambacho unataka.
But I decided to wait on God.
Lakini nikakubali kungoja kwa Mungu.
I may not be where I want to be,
Huenda siko mahali nataka kuwa, lakini siko mahali nilikuwa.
but I'm not where I was. Praise the name of the living God.
Amen.
I may not be where I want to be,
Huenda siko mahali natamani kuwa, lakini siko mahali nilikuwa.
but I'm not where I was. I've gone through a lot,
Nimepitia mengi,
some very painful scenarios and situations.
hali zingine ambazo ni za uchungu sana,
But after everything, I come to understand that there is something God was teaching.
lakini baada ya kila kitu nimekuja kuelewa kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananifundisha.
Whatever God allows in your life, He allows it for a reason, so that he trains you, He equips you, so that you qualify for His purpose under.
Kile chochote ambacho Mungu anakubali katika maisha yako, anakikubali na kwa sababu ile kwamba akaweze kukuandaa, akutengeneze, ile kwamba akaweze kuhitimu kwa kusudi lake.
Once you come to understand that,
Wakati unakuja kuelewa hilo,
you will stop rebuking some things that are happening in your life.
utaacha kukemea vitu vingine ambavyo vinafanyika katika maisha yako.
I was saying the other day
Nikawa nasema siku fulani,
that you cannot rebuke the will of God in the name of Jesus.
huwezi kemea makusudi ya Mungu katika jina la Yesu.
You cannot rebuke the will of God in the name of Jesus.
Huwezi kemea makusudi ya Mungu katika jina la Yesu.
The will of God must prevail and surpass your will.
Mapenzi ya Mungu huzidi na upita mawazo yako.
If you want to believe, you can read about Jesus in the land of Gethsemane.
Kama uamini, unaweza soma hadithi ya Yesu katika mji wa Gethsemane.
He prayed 3 times, and the Bible says even the drops of his blood turned into
Biblia inasema kwamba aliomba mara tatu na hata jasho likawa linatiririka kama damu.
God, if it is your will, take away this cup from me.
Mungu, kama ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki.
He prayed so earnestly.
Aliomba kwa nguvu sana,
But immediately after prayer, the guys are there.
lakini baada ya kuomba, wajamaa wamefika,
We are here for you.
tumekujia,
And there is no escaping this time.
na hakuna kutoroka wakati huu.
They took him.
Walimchukua, lakini alikuwa ameomba.
But he had prayed. Praise the name of the living God.
Amen.
Why?
Kwa nini?
It was the will of God.
Yalikuwa mapenzi ya Mungu.
The will of God for you will not always be butter and bread.
Mapenzi ya Mungu katika maisha yako kila wakati haitakuwa mkate na siagi.
At times it can be painful situations.
Wakati mwingine inaweza kuwa hali chungu sana, inaweza kuwa vitu vigumu.
It can be difficult things. Have you ever prayed to understand or to know the will of God
Umewahi omba kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako?
over where you are today?
Kujua mahali uko wakati huu.
David has been anointed to be king.
Daudi ametiwa mafuta kuwa mfalme.
Samuel has anointed him as king.
Samueli amemtia wakfu kuwa mfalme.
But instead of David going now straight in the palace,
Lakini badala ya Daudi kwenda katika nyumba ya ufalme,
he's going in the fields.
anaenda uwanjani.
What is an anointed king going to do in the fields?
Mfalme ambaye ametiwa mafuta anaenda kufanya nini katika uwanja wa vita?
Preparation.
Kujiandaa.
Preparation.
Kujiandaa.
Tell your neighbor preparation.
Ambia jirani yako kujiandaa.
Is going to be prepared
Anaenda kuandaliwa.
to be able to handle the burdens of the people of God.
Awe na uwezo wa kubeba mizigo za watu ambao atakuwa anaongoza.
And that's why when he's coming, he's telling Goliath, I killed the bear, I killed the lion, and I'll kill you.
Na ndio maana wakati anarudi anaambia Goliathi, niliua simba na nitakuua.
Where did he get the experience and the exposure?
Alipata wapi huo ujasiri?
In the fields.
Katika uwanja kule.
Hallelujah.
Haleluya.
I said knowledge is acquired in class.
Nikasema hekima hupatikana darasani.
Like here you are in class.
Kama hapa mko darasani na naweka hekima ndani yenu,
I'm impacting knowledge into you. But experience is got in the fields.
lakini uzoefu uko kule uwanjani.
Experience doesn't come from class.
Uzoefu hautoki kanisani, kutoka kwenye uwanja kule, lakini hekima iko kanisani.
It comes from the fields. But knowledge is in the class. Praise the name of the living God.
Amen.
That's why even after graduating in the university,
Na ndio maana hata baada ya kuhitimu katika chuo kikuu kuna kitu kinaitwa internship.
there is what we call internship. Unaenda kuanza kufanyishwa mazoezi, si ndio?
Yes.
Kweli umesoma, kweli umegraduate, si ndio?
Yes, you have the knowledge. Yes.
Umefanya kila kitu. Na ukienda kutafuta kazi utaulizwa una experience ya miaka ngapi?
Miaka 2.
Ni kweli tumeona makaratasi iko sawa.
Yes.
Si ni kweli? And you qualify for this job.
Ya unahitimu kupata kazi, lakini uko na uzoefu wa kazi.
Now, working experience. You may have a lot of knowledge,
Unaweza kuwa na hekima mingi sana,
but the knowledge that cannot be applied.
lakini hekima ambayo haiwezi kutumika.
Am I talking to people?
Naongea na watu
To ensure that you are getting what I'm teaching you now
ili kwamba ukaweze kupata kile ambacho nakufundisha siku ya leo,
is when you start applying it out there.
ni wakati unaanza kukitumia kule nje.
You cannot apply what you are being preached in church.
Huwezi tumia kile ambacho unafundishiwa hapa kanisani.
You cannot use this knowledge here.
Huwezi kutumia hii hekima hapa kanisani.
The real ministry is out there.
Kuna huduma kule nje.
So there are people who come to hide in church,
Kuna watu ambao wanakuja kujificha kanisani,
but they don't talk even to their neighbors.
lakini hawaongeleshi hata majirani wao.
They have a Very bad testimony where they are coming.
Wako na ushuhuda mbaya sana mahali wanatoka, lakini kanisani wanatembea kwa upole,
But in church they walk slowly. Wanaangalianga pole pole na sura soft.
ni watulivu kabisa.
Semanga sura soft. Ukiangalia unasema, hey, huyu dada Mungu akikuja saa Yesu akikuja neno. Lakini mfuate.
Follow him or her.
Hata ukionekana ukiingia kwake ni kweli pastor. Hata yeye ndio watu watasema, "Heaven baba." Kuna watu watakuchukia tu kwa sababu ya kuingia kwa huyo mama. Because of her character,
Kwa sababu ya tabia zake.
experience is out there.
Uzoefu uko kule nje.
Application of this knowledge is out there.
Hekima hii yaweza tu kutumika kule nje.
And there is a day I said, I just preached to a handful of people here.
Nikasema kuna kana hubiri tu kwa watu wachache hapa.
But now my lifestyle,
Lakini maisha yangu,
how I live, how I do my life,
jinsi ninavyofanya maisha yangu,
preaches to thousands, if not millions.
nahubiria watu maelfu.
Your lifestyle preaches to people where you are, where you do business, where you work, where you are living.
Maisha yako yanahubiri kwa watu, mahali unafanya biashara, mahali unafanya kazi yako, mahali unaishi, maisha yako.
Your lifestyle. Forget about talking about Jesus loves you.
Wachana na kusema kwamba Yesu anakupenda.
Just the way you do your life.
Jinsi unavyobeba maisha yako
It preaches to many people.
inahubiria watu wengi sana.
There are people who can just desire to come to your church based on how you are living.
Kuna watu ambao wanaweza tamani tu kuja kanisani mwako jinsi kulingana na jinsi unavyoishi.
But if you see a church not growing,
Lakini kuna kanisa halikui, shida iko na watu hapo.
problem is with the congregants. How do they relate with people?
Washirika wanaishi aje na watu?
How do they live with people?
Washirika wanaishi aje na watu?
Why is nobody following you from January to December?
Mbona mtu asikufuate kuja kanisani?
Nobody has followed you.
Hakuna mtu amewahi kufuata.
There is a problem.
Kuna shida mahali.
You may not figure it out, but you know it and God knows it.
Huwezi jua, lakini kuna shida mahali.
Too soon can be dangerous.
Karibuni sana hivi inaweza kuwa na madhara yake.
Hata mali usitamani mali ya kuja kwa wepesi.
Don't even desire wealth that comes so easy.
It will choke you.
Itakusakama.
Unajua kusakama? Watu ongee Kiswahili ya Kiluhya ikakusesera. Kusesera. A lot of young people nowadays,
Vijana wengi siku hizi
they are busy running to get initiated into these cults.
wanatamani kuingizwa katika madhehebu.
And nowadays they do it even online. As long as you have a smartphone.
Na siku hizi inafanyika hata kwenye mitandao.
I had one guy who is a Freemason.
Nilikuwa na jamaa fulani ambaye alikuwa ameingia katika Freemason.
So I was listening to radio last week.
Hivyo nilikuwa nasikiza redio juma lililopita.
And he was live on Radio 47.
Na akawa anaongea kwenye redio.
So I was listening to Radio 47.
Kwa hivyo nilikuwa nasikiza Radio 47.
And that guy was trying to illuminate people about Freemason,
Na akawa anajaribu kupatia watu, anafundisha kuhusu Freemason.
how you can join on radio,
Jinsi unaweza kuingia ndani ya redio,
the benefits of Freemason.
faida za Freemason.
And he did talk about the bad side of Freemason.
Lakini hakuzungumzia sehemu mbaya ya Freemason.
So the presenter asked him, how about the sacrifices? You are not telling about that.
Kwa hivyo yule ambaye alikuwa na mmoja akamuuliza, na sasa hizi kafara mnazungumzia?
Do you do sacrifices?
Mnafanya kafara?
He said, yes, but not human.
Akasema ndio, lakini si binadamu.
And the presenter told him, I have not asked about human. I just asked.
Na akamwambia sijauliza kuhusu binadamu.
So these things are now live on radio.
Kwa hivyo haya mambo saizi yako katika redio.
And a lot of young people are jobless and they don't have money.
Na vijana wengi hawana kazi na hawana pesa.
So they are busy running, joining these cults.
Kwa hivyo wakawa wanatamani kuingia katika dhehebu.
Too soon can be dangerous.
Hivi karibuni sana inaweza kuwa na madhara.
Wait on God.
Ngojea kutoka kwa Mungu.
There is no situation that is permanent.
Hakuna hali ambayo ni ya milele.
Be faithful to God.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Wait on God.
Mngojee Mungu.
In His timing,
Kwa wakati wake
everything will manifest.
kila kitu kitaonekana.
Amen.
Amen.
Everything will manifest.
Kila kitu kitaonekana.
I pray for you in the name of Jesus that you will not be captured
Ninakuombea katika jina la Yesu kwamba hautatekwa
by the web
na nguvu
of too soon.
Ya hivi karibuni.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
That you will have the grace to help you to wait on God.
Kwamba utakuwa na neema kukusaidia